Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Watu 118 wamefariki kutokana na matukio ya mauaji yanayotokana na ulevi kwa kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2018. Hayo yamesemwa Januari 21 mwaka 2019 na msemaji wa jeshi la polisi Ahmed Msangi wakati akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya jeshi la polisi jijini Dar es Salaam.
Kumekuwa na matukio ya mauaji yasababishwa na ulevi. Takwimu zinaonyesha kwamba swala la mauaji yanayotokana na ulevi limepungua kwa kipindi cha Januari hadi Desemba mwaka 2018, ambapo makosa ya mauaji yanayotokana na ulevi yalipotiwa yalikuwa 118, ikilinganishwa na makosa 129 ambayo yalipotiwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2017, ambao ni upungufu wa makosa 11 sana asilimia 8.8. Wito ambao tunapenda kutoa kwa watumiaji wa vilevi, kunywa kwa kiasi na kujiepusha na vitendo vya vurugu pindi wanapokuwa wamelewa.
Pia Kamanda Msangi ametoa takwimu za makosa ya usalama barabarani.
Na ajali za barabarani kwa upande wa makosa ya usalama barabarani, matukio ya ajali yalipotiwa kwa kipindi cha Januari mpaka Desemba mwaka 2018 yalikuwa ni 3988 ikilinganishwa na matukio 6022 ambayo yalipotiwa katika kipindi kama hicho mwaka 2017, ambayo ni pungufu matukio kama matukio 2034 sana asilimia 33.8. Kupungua kwa matukio ya uhalifu nchini pamoja na ajali za barabarani kunaonyesha wazi kwamba zipo juhudi za makusudi zilizofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa masuala ya amani kuimarisha mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu, mafanikio ya kampeni za operation mbalimbali zinaendelea kufanywa na jeshi la polisi nchini nazo pia zimekuwa ni chachu ya mafanikio katika vita dhidi ya uhalifu. Sasa wito ni kwamba jeshi la polisi linatoa wito kwa taasisi mbalimbali za serikali, asasi za kiraia, sekta binafsi za ulinzi, vyama vya siasa, madhehebu na dini na wananchi kwa ujumla kuendelea kutoa ushirikiano na kutoa taarifa zitazowezesha kukabiliana na uhalifu na wahalifu kote nchini.